Yuboxtv.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Innocent Bashungwa amemwagiza Naibu Katibu Mkuu anayeshughulikia TAMISEMI Ndugu Ramadhani Kailima kuwafuatilia watumishi 12 mkoani Tanga waliogushi barua za uhamisho na haraka sana warudishwe kwenye vituo vyao vya kazi. Mheshimiwa Bashungwa ameongeza kuwa watumishi hao 12 wachukuliwe hatua stahiki za kinidhamu kwa suala la kugushi nyaraka za serikali. Waziri Bashungwa ametoa agizo hilo wakati wa kikao na waandishi wa habari kuhusu matokeo ya taarifa ya ukaguzi wa hesabu za mamlaka za serikali za mitaa kwa mwaka wa fedha 2020-2021.
Kuna jambo limetokea mkoa wa Tanga na kaimu katibu mkuu ndugu yangu Ramadhani Kailima, ili sasa anza nalo. Nimesema umeingia TAMISEMI ukiwa kwenye treni ambayo inatembea mwendo kasi, na wewe ni mwepesi mzoefu, umedandia treni, tunaendelea na kazi. Sasa hili hebu lifuatilieni. Kuna watumishi takribani 12 walihama kwa kugushi barua kana kwamba zimesainiwa na kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI. Sasa cha kwanza hawa watambuliwe, ndani ya siku 5 wao wamesharudi kwenye vituo vyao vya kazi, na kama kulikuwa kuna gharama zozote za kuwahamisha wazirudishe hizo gharama, pesa za kujikimu na vingine vya namna hiyo kama vilitolewa wavirudishe. Lakini pia mamlaka za kinidhamu kupitia katibu tawala wa mkoa wawashughulikie haraka iwezekanavyo kwa mujibu wa sheria na taratibu. Asante sana.
Hii ni Yuboxtv. Instagram, Facebook na Twitter tunafahamika kama Yuboxtv. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali yanayoendelea ndani na nje ya mikoa ya Tanzania.
Yuboxtv.